Usipitwe Kiwashi na Azam TV. Burudani ni kwa wote, si ndio? Asanteni pia kutufuatilia kwa kutuandikia ujumbe kupitia 0683 80 29 66. Huu ni wakati wa ngenga za siasa, na ngenga za siasa zinaletwa kwako na Samson Charles, na ngenga hizi pia unaweza ukazifuatilia live kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio. Nenda pale, andika maoni yako pia kwa yale ambayo utakuwa ukiyasikia kwenye ngenga za siasa. Msisitizo ni ule ule, ngenga za siasa, haya ni maoni ya wanangenga. Hayahusiani lolote na maoni ya watangazaji wa kipindi hiki, sio msimamo wa kipindi hiki na wala sio msimamo wa kituo hiki cha redio ambacho nakisikiliza. Kwa hiyo ngenga za siasa ni maoni, namna ambavyo wenyewe wanazitafakari na kuzitafsiri siasa wanazoziona. Kwa hiyo maoni yao tumeamua kuyaweka hapa, na wewe pia unakuwa na nafasi ya kutoa maoni yako, unakuwa na nafasi ya kutoa fikra zako kwenye hayo ambayo utayasikia kupitia hapo, si ndio? Karibu sana. Mimi naitwa Exaudi Mtei. Samson Charles kwenye ngenga za siasa ndo huyu hapa, wakizichanga ngenga kupitia EastAfricaRadio Super Breakfast. Fuatilia pia YouTube, tupo live kabisa kwenye ngenga za siasa.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Tunaendelea na ngenga za siasa. Kuhama chama ndio utoke hapo ukakiseme vibaya. Wapiga ngenga za siasa Elia Mlewa ambaye alikuwa Chadema sasa yuko CCM anapiga ngenga za siasa na Felius Festo kada wa Chadema.
Mmewasilisha mapendekezo, mmeshauri chama, njoni tujadili ushauri, labda sehemu ambapo hatutaelewa, tumesoma hichi kiko hivi, tuambie hapa ninyi mlimaanisha nini hapa, si ndio? Mseme. Alafu na sisi tuambie, si ndio? Hapa sisi tunaona hichi ni bora. Je, nyinyi mnaona njia ipi ni bora? Mseme hichi hapa tukifanya hivi tutafanikiwa.
Tafanikiwa.
Hawakutokea kwenye kutimiza hilo. Sawa. Badala yake, baada ya kuwasilisha ule waraka kama ushauri, walikwenda kwenye press. Press ikawa ni nyingi sana, si ndio? Mimi nakushauri wewe, nikishakushauri wewe inabidi nisubiri utekelezaji wako au kukataa ule ushauri. Lakini nimetimiza jukumu langu. Lakini ukisoma ule waraka wao mwishoni walisema mapendekezo yetu yasipokubaliwa tutakuwa wanachama hai wa chama, tutaendelea kuwa watiifu na kutekeleza ajenda ya chama, no reforms.
No election.
Kama nadhani na imani yangu wamebahatika kusoma ule waraka. Walisema hicho kitu pale mwishoni, si ndio? Sasa kaka yangu Benson Kigaila anapoulizia mkakati, si ndio? Kwa kwenye media, si ndio? Kaka yangu Benson Kigaila ana access ya kumfikia kiongozi yoyote wa chama.
Chama.
Anayo access ya kukaa na kushauri, anayo access.
Access.
Ana access ya kuuliza hivi hapa tutafanyaje? Lakini bado tutamuuliza kaka yetu huyo Benson Kigaila. Kipindi yeye akiwa kwenye secretariat iliyopika agenda no reforms no election, alikuwa na mkakati upi wa kwenda kuzuia uchaguzi ambao anataka kuwashirikisha wenzake?
Kwa hapa tunamalizaje? Tunamaliza kwamba Elia kwa mujibu wa Felius ni kwamba kutoka kwenye chama kimoja kwenda kingine na kukisema chama chako cha nyuma hauna hoja za msingi.
Hapana.
Ndio hivyo, yani kwa hizo alizonani.
Mimi nitaongelea kwenye kipengele tu kimoja
Kwa mfano wewe mtu ambie kwa wewe hapo nini kilikutoa Chadema?
kilichonitoa Chadema. Mimi alisema, mimi nilikuwa katibu wa Chaso mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa, naomba uniambie kama Chaso ina miongozo na katiba na unionyeshe sasa hivi. Haina. Hawezi kuwa na mwongozo wa Chaso, haujapitishwa. Atatoa mwongozo ambao haujapitishwa. Nilikuwa nashughulikia hilo. Sasa mimi nakaa kama kiongozi gani?
Uzuri bora amesema hilo.
Nitaongoza nini?
Unasikia kakaangu Samson? Chaso ilikuwa chini ya Bavicha. Sisi kwa tunaiendesha Chaso. Na katika katiba yetu katibu mwenezi ni mlezi wa Chaso. Mimi ni mlezi wa Chaso. Ndio maana nakwambia ni mdogo wangu, kwa tunakutana sana kwenye access kujadili vitu vingi. Wakati tunajadili hivyo.
Hivyo.
Tukawa tunatengeneza mwongozo wa Chaso ili mradi tuipe uhuru wa kujitegemea. Sasa mwongozo utengenezwe siku moja. Yaani utengeneze mwongozo leo, kesho tutatengeneza mwongozo, si ndio? Sababu hizo ni sheria na kanuni, si ndio?
Nini kikatokea?
Tutawapa wataalamu wa sheria.
Asante mwenezi.
Kwa Uzuri amesema alikuwa anautengeneza, si ndio?
Asante mwenezi.
Uzuri amesema.
Chaso ina miaka mingi lakini haina miongozo. Hiyo ndo sababu ya mimi kuhama.
Ndio maana nikasemaje?
Nilisema kweli. Nimalize kwa hivyo.
Ilikuwa chini ya Bavicha, sio kama ina mwongozo. Ilikuwa chini ya Baraza la Vijana kwa tunailea Chaso na kuiongoza Chaso.
Bavicha. Bavicha ina mwongozo wake.
Bavicha na mwongozo wake na katiba zake na kanuni zake.
Blaza.
Chaso nitakiwa kuwa na miongozo.
Ndio maana tukasema sasa tulivyoona ni wakati sahihi wa Chaso kujitegemea, tukaanza tena tukatengeneza kikosi cha kujadili, si ndio? Hatua za kupeleka mwongozo ushatoa mapendekezo, tunapeleka kwa mwanasheria wa chama. Wanasheria shauri kwamba hichi kiko sahihi, hichi sio. Uzuri na yeye kwenye maneno yake alisema tulikuwa tunatengeneza, tulikuwa tunafanyaje?
Sawa.
Tunatengeneza baada ya kuwa ni wakati sahihi wa kutengeneza miongozo, si ndio?
Unatengeneza miongozo. Miongozo.
Kwa sasa kama anaona ni wakati sahihi.
Ukaja ukamshangaa.
Na mimi niwaambie, mimi kabla jama tuliongea, yeye ni shahidi, si ndio?
Na nikamshauri baadhi ya vitu, nikamwelekeza. Mimi nilimwambia kabisa kama kuna changamoto hii inatatuliwa hivi. Tena nikamwambia nitakuja pale ambapo mtahisi mmeshindwa kumaliza changamoto zenu hizi, nitakuja tukae kwa pamoja tuzungumze.
Chakula. Blaza wewe ukatoka ukachukua silaha ulizokuwa unapiga CCM
Kwa
Akapiga punch.
ukawapiga Chadema.
kumaliza kama ulivyosema, Chaso ina muda mrefu. Tukiachana na Chaso haina katiba, japo ina muda mrefu.
Ndio.
Kitu kingine, Watanzania ambao walikuwa wanataka kugombea ubunge wangekusanywa wote, washirikishwe, wasikilizwe nini wanahitaji, ndo waandae ajenda hiyo ya no reform no election. Walichokifanya ni kuwakandamiza hawa watu wengine, na watasema hatujaumbiwa kunyamaza, watasema makweli yote. Kilichotakiwa ni kuwasikiliza na kuandaa kwa maslahi mapana ya chama na watu wake. Chama ni watu, kama watu wanashughulikiwa.
Tarehe 3 mwezi wa 4 tulikuwa na kikao cha watiania pale makao makuu ya chama. Kilirushwa live, si ndio? Watiania kutoka majimbo yote ambao ndo wanataka kugombea nini?
Yote. Ni bunge la nini?
Ubunge. Wanataka kugombea ubunge. Walifika makao makuu ya chama wakaijadili agenda no reforms no election kwa kina na kwa ufasaha. Sawa, na kusikiliza maoni yao. Sawa, hao wote wanaoita kugombea ubunge walifika. Na hao ambao hawakufika ndio hao walituma waraka wao wakaitwa hawakufika.
Hakufika.
Kwa 80% sawa, walifika wakatoa maoni na wakakubali.
Yeah.
Mtu anakuambia kwa nini utumie pesa zako kuingia kwenye uchaguzi ambao unajua utakuwaje? Watiania wote kwa kauli moja wakakubaliana na msimamo wa chama na wakapewa majukumu ya kutimiza kwenye kuelimisha umma ili waweze kuelewa vizuri no reforms no election.
Moja. No election.
Kwa hiyo watiania wale wale ambao wanasema kuwa na malengo ya kugombea bunge kwenye maeneo yao wana jukumu la kuelimisha umma kuelewa no reforms no election ili umma waunge mkono Chadema kwenye ajenda hiyo.
Uma.
Tulikuwa kwenye operation kanda Victoria. Wameona wenyewe ilivyokuwa mwitikio wa watu. Sawa, watu wanavyoelewa no reforms no election. Mikutano yetu sisi hatupeleki malori kusomba wanafunzi. Sawa, hatupeleki watu magari kwenda kubeba watu. Tunahutubia wananchi ambao wanaelewa hoja no reforms.
No election.
Sasa wale ambao wanaoita wagombea bunge walishakuja kwenye kikao wakapewa majukumu, si ndio? Na kwenye maeneo hayo huko tunaenda, tunakutana na hao watu na wanashiriki vyema kuelimisha. Tuna petition forms zinapita, si ndio? Na baadhi yao ndio wanakunominate kusaini kwenye majimbo yao.
Yeah.
Sasa wanaoita wagombea ubunge ambao wanasema hawatendewi haki ni akina nani? Labda ni wagombea ubunge wa chama kingine, sio Chadema.
Wengi ambao walikuwa tayari washaanza kushughulikiwa. Kigaila alionyesha interest za kugombea ubunge, ilikuwa Ukonga, mimi nilikuwa katibu mwenezi wa Ukonga. Nani Peter Madeleka alikuwa na interest za kugombea ubunge kule, ndo hao ambao tayari wamekimbia. Je, hao waliokuwa nao ni akina nani?
Peter Madeleka hajashughulikiwa. Peter Madeleka ni sitaki kuzungumzia kesi yake, amekwenda jana ACT, si ndio? Ametaja sababu za yeye kwenda ACT. Lakini useme Peter Madeleka alishughulikiwa kwa sababu gani? Kwanza kuwa kiongozi ndani ya Chadema.
Hivi nini maana kushughulikiwa?
Labda tutafsiri neno kushughulikiwa, yes.
Kushughulikiwa. Kwa Peter Madeleka ana ajenda ya kutaka kugombea, lakini chama hakipitishi ajenda, ameshughulikiwa.
Na ndio maana tujasema tumefunga milango sisi. Hajashughulikiwa. Ni kwamba ni ajenda yake na ya chama havijaendana, si ndio?
Sasa
Wangesikiliza maoni ya wananchi, waanzishe ajenda moja. Ikiwa wapo wengine sasa hivi wametoka Kilimanjaro, watakuwa wamefika Dar es Salaam, mamia na mamia na mamia, watahama, wataondoka kwa sababu Chadema mmeshindwa kusikiliza wananchi, mmeshindwa kusikiliza watu ambao wanatamani kugombea.
Unajua maana ya mamia?
Wale ndio wanaokijenga chama. Chama kipo ili kishike madaraka.
Ndio.
Chama hakipo ili kutimiza ajenda ambazo hazieleweki, ni ajenda ambazo hazieleweki.
Nini kinafanya chama kishike madaraka?
Uchaguzi ndio
Uchaguzi. Sema tu uchaguzi, sema uchaguzi huru na haki. Sema tumalize hilo neno.
uchaguzi huru na haki kama ulivyotaka.
Asante. Kwa sisi ambao tunapigania ni nini? Uchaguzi huru na haki. Ili tushike hayo.
madaraka.
It's enough. It's very good. Nothing to it. Anaosema wananchi, sio kwenye mikutano kule, si ndio? Wanachama wa Chadema, wananchi, tunakwenda majimboni. Tumefanya mkutano zaidi ya 60 kwenda Victoria na Serengeti, si ndio? Tumekutana nao wananchi, tumefanya mkutano mpaka jimbo moja mkutano mnakutana stopover za wananchi wanaoita wananchi wanachama wetu, si ndio? Tumekutana nao, wanaelewa ajenda na wanakwambia sasa ongezeni hapo hapo. Kazeni hapo hapo.
Hapo hapo.
Sasa unakuja ambao mimi nilikuwa nimeshakwambia sitaki kuwazungumzia vibaya hawa wanaosema wanakuja kuhama, si ndio?
Shikilia.
Sawa, tumeona baadhi ya watu walikuwa wanafanya press conference. Kuna press conference nimeangalia mtu anatangaza kuhama, ukiangalia nyuma yake, sawa? Walioko pale wanachama ni wawili tu. Wengine ni amechukua watu mitaani. Sawa? Akawapa shilingi 5,000 boda boda, akaambia njoo msimame kama nyuma wanachama. Yaani nimeona mmoja imepostiwa na chombo kimoja cha habari inaonyesha wanachama 218, lakini walioko pale ni watu 12. Sasa kijua 210 na ngapi wengine amewafisha kwenye gari yake.
Kweli hizi ni ngenga.
Mbona tuwaoni?
Tena
Sasa unaosema wanachama wanahama toka Kilimanjaro, si ndio? Sawa, we know kuna watu wametolewa huko mikoani na ambao wanasikiliza wakidanganya kwamba kuna kikao cha chama.
Wametolewa. Na kuna wengine aliitisha watu press. Watu wanakuja nyuma yake wanajua kwamba ni ajenda za Chadema. Wanaposikia mtu anazungumzia kwama, ukiangalia nitakwambia mtu ni nani, sitaki nitama hapa hadharani. Nitakwambia nani wewe mdogo wangu, kaangalie. Wale walioko nyuma yake wanaposikia anaanza kuzungumzia vibaya chama, mpaka watu wanaanza kuficha sura zao. Ha? Sijui kama unaelewa. Kuna ajenda nyingi za hovyo ambazo zinaonekana, si ndio? Mtu akihama chama akasema ana ndoto, tuna watu wamepigania hiki chama, tuna marehemu Alphonse Mawazo amekuwa mbunge.
Hapana.
Tuna kijana wetu Deusdedith Soka amepotezwa, si ndio? Soka amekuwa mbunge.
Hapana.
Hivyo wewe ukiwa mbunge leo, ukiwa mbunge Ukonga Elia, si ndio? Lakini kuna watu 20 wamekufa ili wewe mbunge. Wewe bunge wako una thamani?
Hapana.
Yaani nimekuwa mbunge mimi, sawa, Karagwe. Kuna watu 20, 12 wamekufa ili mimi niwe? Yaani wanapigania mimi kulinda kula, sijui kufanyaje, yani ugomvi uliojitokeza kwenye watu wanatangaza kwa Mbinde. Ule bunge wangu una thamani? Yaani wakati nilikuwa naendesha gari sijui nimepata kwa hela ya bunge, naendesha damu za watu. Chama hiki, sawa? Yaani wewe kuwa mbunge, hata akiwa mbunge mtu wa CCM, akiwa mbunge mtu, lakini amepatikana kwa uchaguzi huu na haki.
Na haki
Ni tukipata mbunge mmoja tuseme wananchi wamempa Chadema mbunge mmoja kwenye uchaguzi huu na haki, ambao kila mtu ameona uchaguzi, si ndio?
mmoja na haki
Tumefanya uchaguzi wa Chadema pale. Ulisikia mtu anakuambia uchaguzi haukuwa huru? Kila mtu anasimulia uchaguzi wa kihistoria ambao baba wa demokrasia Mheshimiwa Freeman Mbowe ameonesha. Sawa? Angekuwa na tabia za CCM, alikuwa yeye ameshikilia kijiti, tulikuwa na uwezo kusema ule uchaguzi si ndio?
sio huru.
Lakini tukasema tunaonesha demokrasia ambayo sisi tunaidai, tunaiishi. Sawa?
Lakini baadaye tulisikia ulikuwa sio huru na haki.
Mbona ka Elia mbona kama amekupiga punch hivi?
Baadaye tulisikia uchaguzi ulikuwa sio huru na ameongea maneno mengi, lakini point ni kwamba anavisema vyote sio vya kweli.
Ni nani ambaye
Uchaguzi ulikuwa sio huru na haki. Tumesikia naibu katibu mkuu Zanzibar amesema.
Si ndio haya mambo tunasema ya kusema ukishatoka nje.
Kusema kupi? Tumeona watu wanashughulikiwa kule. Akiwa upande wa Mbowe anashughulikiwa.
mimi nilikuwa upande wa Mbowe.
Anashughulikiwa kweli kweli. Wewe ulikuwa upande wa Mbowe.
Ndio, na wewe mwenyewe unalijua hilo.
Walipambana sana kukuweka pale. Lakini huku ilikuwa inafanyika press. Mkoa fulani unasema sisi tunaenda na mtu fulani, ambao hawaendi na mtu fulani walikuwa wanashughulikiwa kweli kweli.
Poa, basi kwa kuwa ni bra zako, mpe mkono tumalize kitu. Mpe mkono. Unajua mambo bwana.
Sawa bana.
Baada ya hapa kuna maisha baada ya siasa.
Ukiona unanyanyaswa kule, njoo bana, rudi.
Amekukaribisha Chadema.
Rudi bana, bado unaona nafasi ya kuja kuendelea kukua.
Hapana.
Unajua CCM kule nani huyu alitokaga na yeye.
Nani?
Kuna kipindi Lowassa hakupita, nani huyu akatoka, huyu ambaye sasa hivi anagombea umakamu. Alitoka yeye, Sofia Simba, wakasema nakumbuka.
Wasira.
Au tuache. Bana, zilikuwa ngenge za siasa. Mimi ni Samson Charles, tutakutana tena wakati mwingine.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Asante kwa ngenga za siasa Samson Charles na wanangenga ambao mlikuwa mkipiga ngenga hapo. Tunashukuru pia kwa wale ambao umefuatilia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Maoni yako pia nimeyaona, tutakuja kupita nayo vizuri kabisa kwenye ngenga za siasa. Asante pia kwa Lilias Makanja anasema habari za asubuhi EastAfricaRadio, salama sana. Justin Joseph anasema du Bukoba. Sawa, asante. Juma Semindu pia nampongeza spika kwa kutoa ufafanuzi huo. Makene Selekwa Kabonje anasema kaka, chama makini na viongozi makini wazi udiwani au ubunge. Haya, ameandika maoni yake pia. Haya yamepigwa kwenye ngenga za siasa na yeye pia kaona asipite bila kupiga maoni yake, si ndio eh? Acha nikukumbushe kuhusiana na jambo jema kabisa ambapo mamlaka ya udhibiti na ununuzi wa umma PPRA inawaalika wadau wa ununuzi wa umma kushiriki katika kongamano la ununuzi wa umma la mwaka 2025 litakalofanyika kuanzia Juni 13 hadi 17, 2025 katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha AICC, ambapo washiriki ni wakuu wa taasisi, watumishi wote wa taasisi za umma, taasisi binafsi na wadau wote wa ununuzi. Mgeni rasmi ni Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba. Sasa ili uweze kushiriki kuna namna ya kujisajili. Sasa jisajili kupitia tsms.ppra.go.tz, tsms.ppra.go.tz. Jisajili mapema, usikose nafasi hii. Wasiliana pia na PPRA kwa namba ya 0262 96 38 54, 0262 96 38 54. Hakikisha tunakutana Arusha Tuzungumze kuhusu mfumo wa NeST kwa maendeleo ya taifa. Tukirudi hapa yako mengi kweli kweli ya kuzungumza, dakika 28 baada ya saa 1. Mimi naitwa Exaudi Mtee, Godfrey Mchungu yuko hapa. Tunakwenda mpaka 3 kamili za asubuhi.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill.